Ndiyo taswira unayokumbana nayo mjini Mogadishu. Ni kuwasili kwa malori yaliyobeba magunia ya miraa tayari kupakuliwa na kusambazwa kwa wanunuzi waliokuwa wakisubiri kwa hamu. Wachuuzi wa kike na wa kiume hung'ang'ania kupata gomba safi, huku wachuuzi wengine katika sehemu hii wakichukua fursa hiyo kuuza bidhaa zao kama vile sigara na vinywaji. Aidha, mmea huu husafirishwa kila siku kutoka uwanja wa ndege wa Mogadishu kabla ya kusambazwa katika sehemu mbalimbali nchini Somalia baada ya kuwasili kutoka Kenya. Hata hivyo, mmea huu ulipigwa marufuku nchini Uingereza mwezi Julai mwaka huu baada ya kuorodheshwa kama dawa ya kulevya. Aidha, hatua hii imechangia pakubwa katika kuathiri bei ya mmea huu.
Miraa kwa hivi sasa ni rahisi hapa kwetu Marekani. Hapo awali nilikuwa nikipata dola 10 kama faida kila siku na wakati mwingine chini ya dola 10. Mara nyingi nilikuwa siuzi kila kitu ama chochote, na kwa hivyo nilikuwa nikienda hasara. Lakini sasa kwa vile miraa imekuwa rahisi, nanunua hata bandali mbili na kuziuza kabla ya usiku kuingia. Kwa hivi sasa natengeza faida ya dola 20 na zaidi. Mimi ni msaidizi wa mjenzi na huwa napata takriban dola 10 kwa siku. Nilikuwa nikitafuna miraa mara moja kwa wiki kwa sababu robo moja ya miraa ilikuwa kama dola 6, lakini sasa imekuwa dola 1. Kwa hivyo sasa natafuna kila siku. Shida zangu zimekwisha na hata wakati mwingine naweza kununulia wenzangu.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, mmea huo umesemekana kusababisha kukosa usingizi, kupanda kwa damu, kutapika, kuumwa kwa kichwa na kuathiri nguvu za kiume.
Tied in different bundles and wrapped in newspapers by a skilled packer, as it were. Notice the green banana leaf. They are very important in the packaging process.
Haya yanajiri huku wanawake wengi nchini Somalia wakisema kuwa utafunaji wa miraa umesababisha kuvunjika kwa ndoa nyingi.
Kwa vile sasa miraa ni ya bei nafuu na kwa vile shida ni nyingi nchini Somalia, wamama wengi na wasichana wameanza kutafuna miraa. Hapo awali ni wanawake wachache tu waliokuwa wakiweza kutafuna. Lakini kupata wanawake wakienda sokoni kununua au kutafuna na wanaume ni nadra mno.
Hassan Farah, Citizen Nipashe.
Qaadka awal waxaa ku qaadan jirnay beeciisa 1,500,000 qumbulo jaada.